Kitaifa ya Samburu inajulikana kwa tembo aliyejifungua pacha, tukio ambalo ni nadra kushuhudiwa, kwani ni tembo mmoja tu kati ya 100 ambao wanazaliwa wakiwa pacha.
Mtazamaji, hifadhi hii pia ina zaidi ya ndovu 900 na aina mbalimbali za kipekee za wanyama zapatikana hapo pia.
Ehe, na ripota wetu Margaret Kimathi anatueleza ni kwa nini hifadhi ya kitaifa ya Samburu ni mahali pazuri pa kutalii.
Pa kutalii.
Ukiwa kwenye ukingo wa eneo kubwa la kaskazini mwa Kenya, pana joto na ukame sana, ila hifadhi ya taifa ya Samburu inaunda mandhari yenye kustaajabisha. Mto wa Songiro ni afueni kubwa. Maarufu kwa idadi kubwa ya tembo na aina za kipekee za wanyama wanaopatikana tu katika eneo hili la Kenya, Samburu inajulikana kama jangwa la kipekee lenye wanyama wengi na wa aina mbalimbali.
About 15 to 20 years ago, we've seen actually a lioness adopting a baby oryx for almost 2 to 3 times. And I think that is where a lot of people have been talking about, how is that possible? How a predator can actually adopt a prey.
Hifadhi ya Samburu ina zaidi ya ndovu 900, kwani mnamo mwaka 2022 tembo walijifungua mapacha, tukio nadra kushuhudiwa, ikizingatia kuwa ni tembo mmoja tu kati ya 100 wanaozaliwa wakiwa mapacha. Pia kuna kituo cha utafiti wa tembo kinachoitwa Save the Elephants.
You've seen all these logos here that I was just taking you through are some of the animals that I'm talking about being killed with actually collars. So in brief, this particular research center has become such a big hub of information.
The park is back to what it used to be many years back. The animals are back to the park. The rangers are so motivated. Currently, they have 2 new Land Cruisers to patrol around the park to protect, of course, the wildlife within the reserve. And that reserve is very important, not just to our county, but to the whole country.
Jamii ya Samburu pia imekumbatia wanyamapori na uhifadhi.
Wakaaji wa Lorbai wamejua umuhimu wa wanyama. In case kama labda simba anaua ng'ombe ama mbuzi atuue, tunaeleza tu kwa rangers ama KWS ndio labda watulipe baadaye.
Very important thing here is the special five. The special five are Gerenuk, reticulated giraffe, the Beisa oryx, Somali ostrich. They're all around here. They're just 200 meters here. You'll see all of them here.
Mbuga ya Samburu ni nyumbani kwa wanyama watatu wakubwa wa jamii ya paka ambao ni simba, chui na duma ambao huvutia watalii kutoka kote duniani. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Samburu.